Kila siku natokea huku eh.
Eh, natokea huku huku ndo kwangu.
Basi mimi mwenzako hapa kutega miguu hapa, mimi hapa kukalika miguu hapa. Unaona? Yaani nilikuwa nikakupenda mimi mtoto, nilikupenda wewe.
Umenipenda mie biba uozo. Umbaka ya pagama mkubwa. Wewe ujikwai kunipenda mie eh?
Uje kuwa mwenzangu kuna magimbi huku, huku kuna magimbi kwani. Uliko nikasikia huku kwani unasikia kuna minola huku.
Ili shamba lako.
Ukinikubalia yani kuanzia hapa mpaka kule kwa Bwana Musa kule.
Eh.
Kutoka huko huko mabonde kuinuka mpaka nyumba ile.
We.
Ile binti Omari. Ile binti Omari nkanya kule.
Ndio. Eh.
Nakwambia mimi kote huko ninakupa wewe.
Unanipa mie? Jamani. Mimi nishakupenda muda mrefu sana.
Unasema kweli?
Nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Wewe ujikwai.
Unafanyaje sasa?
Yaani mimi nakusikiliza kwa sababu mimi tayari nishakupenda la Azizi.
Huku hapa kuna mka wangu. Mka wangu akikurupuka huko mimi ninavyomjua anakuwa kama shetani.
Sipigi makelele sana, tunatafuta shaka yetu, tunatulia kimya kimya. Kikubwa si unanipa shamba na miogo.
Unaona?
Eh!
Je, waelekea wapi huko?
Toba toba toba. Nilikuwa ninataka kwanza kulima sasa hivi hapa. Nkuchi mama huyo nkuchi alivyo nkaja hapa kwanza kuniuliza mimi. Eti bwana wewe kwani njia ya kwenda
Usijifanye kutaka kunificha.
Mimi nimekuuliza njia wewe. Watu ulikuwa unanitongoza umeniambia eneo lote lako hili.
Mimi yote nimesikia. Kama amekudanganya ili shambani la kwake, basi imekula kwako.
unajua mimi nina upwiru. Bwana
Upwilu wako wewe ndio kama kunidanganya mimi kwenye shamba lako. Sikiliza, wewe si ndio mwenye shamba, mimi niko single.
mimi hapa mnanichanganya mjue. Na nitakumaliza mimi.
Unimalizie mie mwenye shamba langu? Hebu na wewe nenda huko. Wewe si ukasema utapewa shamba, nenda sasa ukapewe shamba ukalime.
Na wewe umenikataa.
Lakini sio shamba langu.
Basi kwa staili hiyo siwataki wote wacheni.